Sheikh Abdallah wallahi ni mtu mzuri na tumekuwa naye alhamdulillah, na ametuathiri kwa kiasi fulani kwa tabia zake alhamdulillah. Ni mtu ambaye mashallah hatumzaki kwa sababu yuko mbele, lakini kila wakati ni mtu mwenye kumdhukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii ni ukipata nafasi, wanasema wazungu wale wanaenda shule nini bwana wanasemaje? Bahati haiji mara mbili. Chance never come twice. So two twice. Sawa sawa, yani haiji na mara mbili. Kwa hiyo ukiipata unaitumia. Kwa alhamdulillah, inshallah kama mlivyomsikiza mwenyekiti maelezo yake yametimia. Na moja tu niwaambie au mawili kabla ya kumkaribisha Sheikh Abdallah, katika lile eneo la so raudha lile la tumeenda kuangalia maonyesho ya Qur'ani. Yule jamaa akatuzungusha akatuonyesha hii Qur'ani hivi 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 hivi, imeanza hivi imeanza hivi imeanza hivi, katupeleka mwisho akatuonyesha kwamba kuna mwanamke mmoja amefuma Qur'ani na picha zake mimi ninazo, kwa muda wa miaka 35 ametengeneza, yani ameiandika Qur'ani kwa kufuma kwa uzi kwenye kitambaa miaka 35, na ametengeneza yani volume 10, kila volume moja mjalid 10, kila mjalidi mmoja una juzuu ngapi? Tatu tatu. Kwa hiyo unapata 30. Yule serikali ya Saudia imemchukua ikampeleka Umra na mambo mengine imemfanyia, lakini pia imeingiza kile kitabu chake katika maajabu ya Qur'an ndani ya mji wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hapa mwenyekiti wetu alitupiga kidogo akasema, msione nyinyi mnafanya mashindano kule mnapata watu mna nini na nini mkajisahau. Angalieni mama huyu miaka 35, na moja katika sifa yake alikuwa haandiki nje akiwa so msafi. Kwanza anaandika akiwa msafi katika udhu, lakini pia ndani ya msikiti ndo anaanza kutengeneza ile. Kwa hiyo miaka 35. Kwa jamaa ametuzungusha maeneo hayo, lakini mwisho na mimi nikaona huyu katuzungusha sana. Nikamwambia hivi bwana, unafahamu hao unawazungusha? Ah, mimi sijui. Unaonaje kuambia sie ndo wale wenye mashindano ya uwanja wa Taifa? Jamaa alipagawa ndo nyie? Unaelewa vizuri? Nikamwambia unaonaje nikwambia huyu ndo mwenyekiti na mimi ni katibu wa taasisi na huyu katibu wa mashindano. Kusema kweli alifurahi, akatupeleka kwa jamaa mwingine akatupa zawadi. Sasa msianze kuuliza mmepata zawadi gani? Ila kwetu sisi. Akatupa zawadi alhamdulillah. Sheikh Abdallah anacheka sana, anajua zawadi za kule. Akatupa zawadi. Kwa hiyo tukawa tumekuja nazo inshallah. Kwa ndugu zangu kuna mengi nadhani Sheikh labda katika hotuba yake atakuja kuzungumza wiki ijayo, nadhani anaweza akayazungumzia. Sheikh Abdallah, karibu bwana, wewe ulihaidiwa na umekwenda umerudi. Sasa waambie Waislamu. Sheikh Abdallah, karibu.
Warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kwanza kabisa ni washukuru Waislamu wa vetenari. Siku kabla sijaondoka nilikuja hapa, liliombwa dua kali sana. Lile dua limeonyesha matunda kwenye safari yetu. Kwa kweli tumepata raha sana. Na mnajua safari mkiongozana na injinia, sisi kama anavyosema shekhe tumepata bahati. Kama tulikwenda kwenye ujenzi wa dini tumeenda na injinia, basi tumepata bahati kila sehemu. Kama mnavyomjua Sheikh Kishki, mwazi, mwadilifu, mkweli, mpambanaji. Kwa hiyo kila hatua alituonesha Sheikh Kishki upoje. Nasikitika sana kusikia kuna watu wanaopambana kwa ajili ya kumzofisha Sheikh Kishki, lakini hata tulivyokuwa Maka nilimwambia Sheikh, kazi ya Qur'ani sio kazi yako wewe. Kama anakumbuka alikuwa anatia udhu. Kitabu cha Qur'ani Sio kitabu chako wewe, hichi ni kitabu cha Mungu. Wewe ni kama ni mtumishi wa Mungu. Kwa hiyo wale wanaojitolea kupambana na Sheikh Kishki wajue wanapambana na nani? Na Mtume na Mungu. Sijui tunaelewana? Tumswalie Mtume. Lakini ninachosema kikubwa, natoa shukrani. Sheikh Kishki ananisimamisha hapa, mimi huwa natetemeka. Amesema sharti ya kusimama kwenye mimbari yake huyo mtu utoe aya zisizopungua tatu na hadithi. Sasa sisi watu wengine ndio hivyo, kwa vile watu wa shekhe utafanyaje? Na akasha kuamrisha. Lakini ni dodose dodose kusema tu. Mwenyezi Mungu anasema wa in shakartum la azidannakum wa in kafartum inna adhabi la shadid, si ndio? Mimi nasema nashukuru sana, alhamdulillahi rabbil alamina. Nimeenda kwenye ibada ya umra, Mungu ajalie nirudi tena Maka kwa ajili ya ibada ya hija. Lakini niseme Al-Hikma, mimi sio mdau wa Al-Hikma, lakini nimeingia moja kwa moja kuwa mdau. Mimi mwenyewe najithibitisha leo, shekhe, hata ukinituma kubeba viatu vyako mimi nipo tayari, kwa sababu nimekuona ni shekhe kweli. Jamani, hivi vitu vina viwango. Sisi tunapenda tu kujiita mashehe, kujiita maustadhi, lakini kuna viwango. Tuangalie huyu tunamuona shekhe mdogo Blazameni, unajua Shekhe Kishki matata kidogo, kipiga mawani yake, kufanya vitu vyake, lakini msimchukulie kama mnavyomuona, ni mtu mzito sana. Mimi nimeishi naye wiki mbili, nimemuona kama huyu ni mtu wa aina yake. Unajua si Waislamu kwa kuchunguzana tunaongoza, mnalijua hili? Hili nasema ukweli, tuna sifa kuchunguzana. Nimeishi naye huyu shekhe mwadilifu. Kwa nini nasema mwadilifu? Mimi naondoka hapa niliahidiwa nini? Fedha, si ndio? Alizishika yeye shekhe huyu. Basi sikupata tabu ya kusema nipe pesa zangu. Aliniambia nikupe hapa nikupe Maka, paka naogopa. Sheikh Kishki, Mungu atakulipa, na wale anaopambana nao Mwenyezi Mungu atawaangalia nini awafanyie, kwa sababu nimeona ukweli wako na uadilifu wako. Ilitosha kusema kwamba wewe umekuja huku, sisi ndio tulokuleta. Kwa hiyo Sheikh Kishki anatoa hela yake, ananunua chakula. Sasa mimi nasema atakata juu kwa juu nini, lakini wapi, huyu mwadilifu sana. Mimi nakwambia ni ukweli, nimeishi naye Sheikh Kishki, msimuone hivi, lakini pia ana sifa ya uwazi. Sisi pamoja tuna elimu, lakini swala lolote kuleja, kila hatua ya ibada tunakaa shura, anatuelekeza na anakuambia omba dua. Jamani, hivi huyu kweli mtu wa kumchukia? Mimi nimwambie hata huko ninapoishi sijapata kuona mambo kama haya. Sheikh Kishki habagui mtu. Mimi nimeenda ni taasisi nyingine, lakini amenichukulia kama baba moja mama mmoja, lakini alhamdulillah na vijana wake amewaivisha. Yani ni watu wa sunna sunna kweli, tunaishi pamoja, tunacheka pamoja, tunakaa, utafikiri baba moja mama moja. Yani mimi nimepata raha mpaka nasema huyu shekhe si wa kawaida, hivi ananipa tabu sana kwenye kichwa changu kule ninapokaa. Wallahi wa billahi nimeathirika sana na huyu shekhe. Msimchukulie kijana mdogo sijui vipi, lakini ni mtu mkubwa. Mungu kuna kitu huyu amempa, sio bure jamani, sio bure nasema. Lakini kingine niseme, kuna shekhe mzee wetu mmoja hapa alinipa kiasi cha pesa kile kimenisaidia kule, namshukuru. Lakini huyu niseme tu ile hadithi ya Kudusi inayosema Mwenyezi Mungu anasema almalu mali, hii mali mnayoiona ni mali yake yeye, waljannatu dari, na pepo ni nyumba ya Mwenyezi Mungu. Basi fashtaru jannata, fashtaru minni jannata bimali, ninueni pepo kutoka kwangu mimi kwa mali zenu. Kwa hiyo ile pesa alionipa mimi Na hakika kabisa amenunua pepo, kwa sababu mafukara wale, kama mtu unavyojua anavyojali viatu vyake, mafukara ni viatu vya Mwenyezi Mungu. Amefanya kwamba viatu kwamba ipo karibu sana. Kwa hiyo yeye amefanya vile yule mzee. Mimi nipo kule nimemwombea dua, nilimuuliza shekhe jina lake nikamtaja. Kwa hizo zifalamu kama yupo au hayupo zimfikie. Lingine kilichoniathiri sana Maka, sehemu nyingine tuseme ukweli, kuna sehemu zina ibra, unaweza ukalia kama umeenda kwa ajili ya ibada. Kuna sehemu nyingine utafurahi, sehemu nyingine utahuzunika. Sehemu kubwa niliyohuzunika wakati nipo na tufu pale, tunatufu namkuta mlemavu anatembelea mikono, angalia umaule na vikumbo vile, lakini yupo. Yani pale machozi yalinitoka, nikasema sisi tuna haja ya kuongeza bidii ya kumwabudu Mwenyezi Mungu, tuna haja ya kufanya juhudi ya kumkimbilia Mungu. Yani hata huyu mlemavu yupo katika pilika pilika hizi, ilitosha tu akae nyumbani lakini yupo. Sisi tuna nguvu, hatujui maana ya ibada sijui au vipi. Kingine jamani, nilichojifunza kule, sisi huku swala inangojea watu, si ndio? Bwana Maka Madina, nimejifunza watu ndo wanaingojea swala muda wote. Watu wamekaa kama hivi msikitini wanafikiria muda wa kuswali, lakini ukija huku sisi sijui wajanja sana, sijui tunajua sana. Basi mambo mengi yameniathiri, lakini kubwa lilioniathiri kwa Sheikh Kishki, mimi mtu mdogo sana, kunifanyia hadhira kwa yule mwadhini wa msikiti wa Mtume. Siku hiyo anarudi, tumekaa hivi, kwa bwana Sheikh Abdalla, leo magharibi tukaswali msikiti wa Mtume. Nilishtuka na moyo ukanipiga, mimi msikiti wa Mtume tena? Sheikh nani mwadhini wa Mtume anahitaji kuonana na wewe. Nikasema do, basi namshukuru. Ndio hiyo anasema kuna ofa tulipata. Jamani, hiyo sehemu ya Raudha anayosema huyu shehe sio muongo huyu, mimi nimekaa naye. Hiyo pilika pilika pale uingii, lakini sisi tumepata, tumetolewa nafasi zile kwa ajili yetu. Haya, angalia jamani, hivi ushehe wa kumpiga vita kweli? Unakaa kabisa, unapanga mkakati, mashindano ya Qurani yafe, si utakufa wewe kusema kweli? Na sisi tuseme inshallah, kila mtu anayekusudia vibaya kurudisha nyuma jitihada za dini kupitia mashindano ya Qurani, kupitia Al-Hikma, Mungu amwangalie kama alivyoangalia washirikina wa Maka walivyotaka kwenda kuibomoa Maka, kuibomoa Al-Kaaba. Aliwashushia ndege wenye vijiwe, akawafanya alivyofanya, anajua wao. Na sisi ya mashindano Sheikh Kishki tunakuahidi. Kwanza nimeongea pale jana na mashehe zangu, Ijumaa unatakiwa uje kwetu pale uombe radhi hawa mashehe hapa, uwe pale uje kuwasalimia Waislamu na nyinyi wote, na kualikeni mje Mbagala Masjidi Salam. Huyu shekhe mkubwa, mimi nasema jamani, msichukulie umri wake au umbo lake. Huyu ana kipaji, kuna siri ya Mungu ipo hapa. Jamani, naona aibu sisi tunashindwa hata na wasanii. Wasanii wanavyowatukuza wale wenzao, watu wanaofanya batili, lakini sisi tunapata bahati ya mtu kama huyu, tunafanya juhudi ya kumhujumu kweli. Sisi tupo sawa sawa. Msanii wasemei msanii mwenzao. Tuliona hapa juzi yule bwana nani alivyokufa. Watu wengine walikufa kwa upendo tu. Wa nani? Kanumba, samani nataja mambo kidogo. Sasa sisi tunashindwa na watu wanaofanya batili. Mtu ana Qur'ani, mtu amebeba ujumbe wa Allah. Sisi Waislamu tuoneshe juhudi ya kuungana naye ili Uislamu uende mbele. Mimi narudia kusema hivi, hija ningeiona wapi? Taasisi nilikuwa nao nafanya kazi kubwa sana, lakini haiwezi, nasema ukweli, haiwezi ikaja nafasi ikaniona mimi, hata ikija kwangu mimi haiwezi kufika. Huu ukweli shekhe nasema itaenda inapojua, lakini shekhe anijui wala nini, amenipa nafasi, amenitanguliza kwa kila hali. Wanasema Mtume anasema kulil haqa wala kana murra, Huu kweli nasema ndio hivyo, lakini Al-Hikma wanaonesha ni watu wapo kwa ajili ya Uislamu. Kwa hiyo sisi tuungane nao mkono, na kila sisi tuwe mabodyguard wa shekhe. Tukisikia mtu anasema vibaya shekhe au anafanyia fitna, tumuelimishe kama haelewi shekhe yupoje. Mimi bwana, huyu shekhe nimeishi naye kwa muda wiki tatu zile au mbili, namjua vizuri. Sasa hivi mtu aniambii kitu kwa Sheikh Kishki, mimi ashakuwa shekhe wangu, na hapa niamrishe tu kama wewe utakuwa kufagia ofisini kwangu apange ratiba au kubeba viatu vyangu. Kwa haya machache niwashukuru sana jamani, tufanye juhudi na tumuombe Mungu tukamwone, tukaione Maka, twende kufanya kule, tutaathirika zaidi, kwa sababu mambo mengine sio mazuri kwa kuhadithiwa, ukaone vitendo. Shekhe ametufikisha kwenye athari alipojifisha Mtume wakati anapambana na washirikina kutoka Maka kwenda, kutoka Madina, kutoka Maka kwenda kwenye Garu Thauri. Shekhe atufikisha, na kama mnavyojua kila akikufikisheni atakupeni dalili, kana kusema mtu wa dalili. Mashaallah, alhamdulillah, anakwambieni hapa kadha kadha, ametutoa hapa Masjidi Quba, tumeenda kupitia shekhe, tumeenda Masjidi Namira, nani Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipotoa khutbatul wada, tumeenda Jabal Hudi, tumeenda, yani ametupeleka kila sehemu, sehemu alipozaliwa Mtume hapa kadha kadha. Hasa mtu kama wewe unamchukia, wewe upo sawa sawa kweli? Hata wale wapiga ngoma wanaopelekana kwenye mangoma wachukiana. Na sisi kwenye dini tunamchukia mtu wa aina hii. Mwenyezi Mungu atakujalia kila kheri, atakulinda Sheikh Kishki, na atakujalia wewe na familia yako, lakini pia na rais wetu Sheikh Abdul Qadir Al-Ahdari. Mwenyezi Mungu vile vile ampe jaha na nuru, afya njema, na ampe riziki na amuongoze na asimamie kama anavyoisimamia Al-Hikma. Inaonekana usimamizi wake ni mzuri, ndio maana vijana wake wanaenda vizuri. Mimi kwa haya machache shekhe ni kushukuru na niseme alhamdulillahi rabbil alamina. Allah atakulipeni.